Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Wawekezaji wa viwanda vya kuchenjua dhahabu katika mji mdogo wa Makongolosi wilayani Chunya mkoani Mbeya wamelalamikia gharama kubwa ya umeme kwenye uendeshaji wa viwanda hivyo, wakidai kuwa ni kubwa na sio rafiki kwenye uwekezaji. Aidha, wawekezaji hao wamedai kuwa wanalazimika kuvuta umeme kwa gharama zao ikiwemo kununua transfoma, nyaya na nguzo kutokana na shirika la umeme nchini TANESCO kutoa kuwapelekea huduma hiyo kwa wakati. Walitoa malalamiko hayo wakati kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya pamoja na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM zilipofanya ziara ya pamoja kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani Chunya.
Tatizo kubwa la umeme, kuna ukatikaji wa umeme wa mara kwa mara, na hilo ni tatizo ni la muda mrefu, si alianza jana ujuzi, ni muda mrefu. Kwa mfano kama katikati hapa, kuna wakati walikuwa wanahamisha nguzo kwa ajili ya barabara, kwa muda mwingi ilikuwa hatuna umeme, tulikuwa tunatumia generator, na unapotumia generator gharama yake inakuwa ni kubwa zaidi, tena kwa ni gharama mara mbili kuliko hata ya umeme. TANESCO walisema wao kuleta transformer wataleta, lakini itachukua muda mrefu. Kwa ili kuokoa muda, tukaamua sisi kununua transformer. Lakini kwa hivi sasa transformer ambayo tulikuwa nayo ni ya kVA 200. Kwa kazi tunazoendelea nazo hapa, hiyo transformer tayari imeshakuwa ni ndogo, inatakiwa transformer ya kVA 500.
Kwa meneja wa TANESCO wa Chunya anatakiwa ajieleze kwa nini hayupo kwenye ziara hii, na haya maelekezo haya yote tunampa nani? Sababu sisi kama viongozi tunafika tunakagua miradi, hawa wananchi wamewekeza, wanaleta malalamiko yao, tunamweleza nani? Wa mkoa na mambo mengi, kwa sababu wakati mwingine yuko ameenda Mbarali, ameenda wapi, lakini huyu wa wilaya hii kwa nini hayupo? Kwa Mheshimiwa DC, mtu wako wa TANESCO tunahitaji maelezo yake. Kwa nini hajahudhuria kwenye ziara yetu? Kwa nini hayupo? Hatuwezi tukaishi hivi, kwa sababu sasa hivi tunashindwa kumwagiza. Tunamwagiza nani tatizo la umeme? Atupe maelezo ndani ya siku 7 kwa nini hayupo kwenye ziara ya mkuu wa mkoa ambaye sisi tunafuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM na yeye hayupo. Kuna mtu gani? Mbona hapo watu wa maji wapo? Mbona watu wa RUWASA wapo? Tena wa mkoa na wa wilaya yupo. Mbona TARURA yupo wa mkoa na wa wilaya? Wote wapo. Kwa nini yeye wa TANESCO hayupo? Hatutaki dharau kama hizi. Lazima tuendelee kushughulikia mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba wananyoka, wakae sawa. Hatuwezi kwenda hivi. Sasa hivi huwa analalamika umeme amelipa milioni 8 kwa muda wa mwezi mmoja.
8,560,000.
Milioni 8,560,000. Sasa tungemwagiza hapa akafuatilie nini kinachoendelea hapa, tungepata majawabu ndani ya siku chache, lakini haipo. Kwa hiyo sisi tunamwagiza meneja wake wa mkoa tupate taarifa kupitia kwake baada ya yeye kujieleza na kutuambia. Awasilisha maelezo kwako, wewe utawasilisha kwangu na tutaongea na meneja mkoa pia kwamba mtu wake sio mwadilifu kiasi hicho, maanake haonekani kwenye ziara za viongozi. TANESCO wanawajibika kupeleka huduma kwa mteja, kwa maana ya mashine transformer inatakiwa iletwe na serikali. Nyinyi kazi yenu ni kulipa. Umeme umetumia kiasi gani unalipa. Sio wewe tena uende ukanunue tena transformer. Unless otherwise kuwe na maelewano kwamba sisi tunaenda tumekubali wenyewe tunaenda tukanunue mashine. Sio kujinunulia mashine kama viongozi, kama wawekezaji. Na mna tutakimbiza wawekezaji ndani ya mkoa wetu wa Mbeya tukiwa na mchezo wa namna hii. Mwisho wa siku mtu anaambia sasa tukuletee umeme mpaka uko nunue mwenyewe transformer. Anaipata wapi transformer? Ajenge kiwanda, akajinunulia yeye mwenyewe transformer, alipe bili milioni 8,560,000. Sasa atabaki mwekezaji au wawekezaji ndio tutakuwa tunaendelea kukimbia. Na huku Chunya kuna wawekezaji wengi, mashine kama unavyosema kampuni zaidi ya 30 ni ziko hapo. Maana usishangae wote wamejinunulia mashine. Usishangae wote wamejinunulia transformer. Sasa huu ni mchezo ambao lazima tuukomeshe kwenye mkoa wetu. Mimi nawashukuru sana, nawashukuru wawekezaji, endeleeni kuwekeza kwenye mkoa wetu. Sisi tunawategemea sana. Kwa sababu bila nyinyi serikali haikusanyi mapato. Private sector tunaziheshimu na tunawapenda kwa sababu mnatengeneza ajira na sisi serikali tunatengeneza ajira. Tukichanganya zote ajira zinakuwa za kutosha.